Basi unajua tena asubuhi muda angai angai mamangu.
Hapana.
Niambie.
Hey, mambo.
Poa mzima?
Mzima, sijui wewe.
Fresh kabisa.
Ah, ndugu yangu nimefika hadi kijiweni, nimekukuta haupo.
Yeah.
Yaani nahangaika kukutafuta kabisa hata nikuulize. Pungasese ndugu yangu umenionea wapi? Yaani leo siku ya pili na kazi ya kumtafuta huku na kule hata sielewi.
Ah, Pungasese. Pungasese sikia za dakika mwisho mimi kijiweni pale nilimuona. Sema kaingia kwenye Uber. Baada ya kuingia kwenye Uber ndo sijajua kaelekea wapi. Ila mimi nimemuona gari, kaingia kwenye gari ile kijani, kafika.
Uba gari.
Lakini sijajua sasa dakika mwisho kaenda wapi.
Sasa mwezi huu wa Ramadhani jamani na magari tena, mbona mipunga sana nikaekaeka, nimeta sielewi kombe, yani ushoga yangu mimi jamani anavyonisumbua kichwa.
So ile pasua kichwa.
Hapana. Na mvua hii. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi bwana elekea mbele mbele, unajua mida ya kutafuta mimi mamangu asubuhi. Sasa wewe kama una bichi lako wote unamjua anavyo mabitibiti yake, wewe tuondoke nikuuze ukamtafute mtoto wako.
Sasa shida hii mvua. Basi mimi nisogeze pale kwenye yale makontena. Niingilie ile chocho at least nikamwangalie pia kwenye vile vibanda.
Baridi tuondoke.
Haya, nashukuru kweli.
Huyo mtihani.
Mtihani kombi yani. Sasa ukinikasirikia shoga yangu unanikosea bure. Nimemtafuta mzee Pungasese kote mpaka machimbo tena anaukaga sijamkuta. Yaani mimi hata sielewi za magani hizo ananitia mwezi huu.
Cheusi sio kweli. Kwa nini unataka kuniambia umemtafuta mtaa mzima hujamuona?
Sasa wewe ndo mgeni hapa, mimi ndo namjua yule jirani yangu. Kote anapokaga nimeenda kumsaka sijamuona.
Wewe unamjua, ndo jirani yako. Kwa hiyo ina maana wewe ndo umemtuma aje kunitapeli mimi kijola changu, si ndio?
Ah, Salma. Wewe shoga yangu tumetoka mbali. Yule nimekutana naye ukubwani tu. Mimi naanzaje kufanya mambo kama hayo eh? Na unanijua kabisa mimi mtu wa dini. Hivi kweli mimi nipate tamaa kwa kijola? Au unanikosea bwana?
Yaani si kilanga gani kimenikuta mpaka nikamwazima yule nyauba kijola changu. Mwenyewe leo ndo nitaka nikivae kile. Cheusi. Mimi naondoka.
Shida yako mimi nilikwambia kila kitu wewe unaniuliza. Mimi huyu mtu umekuja hapa mgeni wangu eh? Niulize, unaenda kumpa mtu hujui hata tabia zake. We Salma, sasa ukinuna hivyo maana yake nini na umefunga?
Niambie mama marehemu, na usingizi kibao hapa ndani kapumzike.
Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu zote Pungasese. Hivi ulichokifanya unakiona ni kizuri eh? Wewe dada, mbona nimgombanishi na huu mwezi wa Ramadhani? Hivi una nini wewe? Yaani mimi naninginia roho yangu kama nakula tambi na kusaka huko vijue vyote sikuoni. Watu wanakuona umepanda mauba tu huku. Astaghfirullah alazim. Ah!
Unanitafuta mimi nimekuwa pesa, unanitafuta kitu gani? Mimi si nenda zangu kwenye serenge zangu huko.
Naomba rudisha kijola cha mgeni wangu. Yaani kwa hili ushari wake Pungasese sitojali chochote. Yaani ujirani tutauvunja. Naomba sasa hivi ukanitolea kijola cha Salma kirudi kwa mwenyewe.
Ama kweli kwenye ugali wa watoto hapakosi mwaga mboga. Hivi wewe Shoro kibwenzi wako ananitafuta nini? Wakati yeye ndo alikuwa ananiambia mimi ni mwazime kijola. Nikamwambia mimi huwa siazimishagi nguo. Nguo yangu mimi sio tabia zangu hizo. Sipendagi kukosia majasho. Oh, niazime, sijui kitu gani kanilazimisha haswa. Na kwa nini hata kuniendea pupa huyo? Mimi sitaki mazoea ya kijinga. Asinisingizie kabisa.
Pungasese nakujua vizuri. Yaani nimekaa na wewe muda mrefu tu. Kwa hiyo unibabaishi kwa maneno yako. Naomba kanijie kijola cha Salma. Si unanielewa? Alafu kitu kingine, kwa nini unapenda aibu lakini? Ungesubiri huyo mgeni aondoke. Unanifedhehesha Pungasese. Yaani kila siku ni sisi humu ndani. Tunateuana swaumu. Kwa nini wewe lakini?
Na kwa nini huyo mgeni wako anakuwa mdunyu? Wakati yeye ndo kaniambia maneno nko, oh, cheusi, mchoyo, sijui ananinyima futari, kaniambia maneno mengi sana mengine yagombanishi. Ila tu nimeona ngoja nikae kimya nisikwambie. Ila kwa vile yeye kayafengenywa mambo na mimi nachomoa betri. Kaniambia maneno mengi chungu nzima.
Salma akakwambia kwamba mimi
Futari ni kitu cha kumnyima mtu na wewe.
ndo Salma alivyokuambia.
Si umemwita mwenyewe alafu unamfanyia uchoyo. Badilika wewe kiumbe mzito wewe.
Kwa hiyo ndo mmebebana na huyu mimi amekuja kwangu, amefika kwangu, nimempokea, ndo mmekaa vikao mmeanza kunijadili. Ngoja. Salma, sitaki kukuonyesha. Salma!
Chezea mie, nishachomoa betri watajua na wenyewe. Akacheze huko anapocheza. Unamnunia nani nunu?
Pungasese, njoo jirani yangu.
Jamani, na mimi natafutwa kama hela huku naitwa huku naitwa mimi mpaka napagawa. Ehe.
Ulienda wapi asubuhi asubuhi? Nimekugongea hapo wewe na una kufuli tu namchekea.
Basi nawe na maswali kama polisi. Mambo mchele bwana wewe. Hem, nipe mchapo ulionitia hapa.
Alafu kwanza mbona siku hizi unajiachia sana, eh? Umesahau kama huu mwezi wa Ramadhani, siku hizi nataka kufunga vile ulivyokuwa unafunga hata chungu kimoja kimoja, siku hizi ufunge ushajisahau kabisa. Maskini.
Mimi nimefunga, sasa nakwambia mimi sijafunga nani?
Ndio utembee kichwa wazi.
Sasa kwani kichwa wazi kinahusiana nini na kufunga? Funga imani bwana wewe.
Ah, basi tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nakutafuta, naomba uniazime msala, niswalie. Maana nachoka kweli sasa hivi nataka niende swali hapo hapo na unajua vidonda vyangu vya tumbo vikianzaga kunisumbua. Kwa hiyo nataka ninamaliza kila kitu hapo hapa nyumbani.
Haina shida, msaa upo ndani hapo. Kikubwa tu wewe nipe nini? Sasampa. Yaani nafanya kama nakukodisha. Siwezi kufanya biashara ubuyu mshahara tunda.
Pungasese na kunikodisha mimi msala, eh? Kitu cha Mwenyezi Mungu kweli? Makubwa, astaghfirullah alazim.
Mzoga wewe, habari ndo hiyo. Mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Siwezi kutupa friji niingize deli la barafu ndani. Kama unataka msala, toa sasa hapa nikakuchukulie. Hiyo zeshen mimi siwezi kuifanya kabisa. Maana ule msala mimi nimetumia pesa kuununua, pia nilitumia nguvu miguu yangu nginja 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 kwenda kuufuata. Kwa hiyo toa sasa hapa jadia.
Pungasese msala amenunua wakati msala amekuletea share siku ile alivyoku. Jamani astaka we dada wewe, hebu acha uongo. Eh? Msala aje kuletea ustazi yule. Unaweza kuongea tena uongo, msala umenunua wapi? Eh, bwana tuachane na hayo mambo bwana Pungasese. Acha mambo yako bwana. Mimi naomba nisaidie msala.
Oya, hasa wewe na kuhusu nini kama msala nipashe au msala si kama nilinunua? Kikubwa wewe nipe sasampa. Nimekwambia kama unahitaji msala nipe sasampa. Kama hutaki kajambe kakojoa ulale. Mimi nataka niondoke hapa. Mambo mengi.
Mimi hela sina. Ila kama umeamua kunifanyia hivyo, asante. Mimi sina hata shida na wewe.
Haina shida, na ukiniona sifai na wewe unifai vile vile. Kiufupi hatufaani. Yaani na ukiona sifai utajijua mwenyewe. Mungu atokee hata kijijini kwenu. Unashughulisha mimi unishughulishi. Kama utaamua kununa nuna hadi kesho, ukiamua kununa mpaka mwakani kimpango wako, mimi sio shida zangu.
Oh, maskini anapenda shari huyu. Ila huyu ulimwengu kama hujamfunza, huyu Mwenyezi Mungu atamueleleza. Laana ya mtume anaijua. Unavyofikiria. Wewe unaweza ukajua masiala lakini kukaa kwako mimi nimependa hatari.
Yaani shoga yangu kwa kunimisi punguza kwa sababu mimi hapa nishakuwa mwenyeji. Muda wote mimi nakuja hapa kwangu. Si umeelewa? Alafu kunapoenda isitoshe mimi sikai sana. Ndio. Kwa sababu yani pale napofuatilia biashara zangu kuna mtu tu namtafuta, nitamweka pale. Kwa hiyo nitakuwa nakuja shoga yangu mpaka jioni.
Tajiri, basi na mimi unifikirie masuala kwa biashara biashara huko. Alafu kitu kingine, mimi naomba uondoke hapa Salma kwa roho moja. Maana umekataa kunywa ile chai. Usije kuwa umenekewa kinyongo kwa sababu ya pungasese.
Munani nami viumbe mwapita mwanilaumu. Jamani vape. Mgeni anaondoka nini? Mbona na mabegi tena winja winja?
Haya kuhusu.
Mbona unaondoka ghafla sana mgeni jamani? Wenyewe tumeshakuzoea. Yaani kiukweli mimi ungeniambia kama unaondoka ningekununulia hata kijora udugu wangu. Ukienda kwa unikumbukage mimi shogile wako. Yaani nimekuzoea baba.
Kwa Salma, mtu twende bwana na boda boda na nini? Si unaenda na boda boda mpaka huko stendi au unaenda nini?
Eh, naenda na bodaboda.
Yaani shogile mimi kiukweli roho inaniuma sana. Ungesubiri basi ungeondoka hata kesho, maana kesho napokea pesa yangu ya mchezo. Ningekupa hata basi hata pesa kuongezea mtaji mwenyewe. Mambo ya kuende namna hadha. Nimekuzoea udugu wangu. Na unamruhusu vipi shogile aondoke?
Sasa tuondoke kwanza, mimi nachelewa.
Hivi unaniuliza kitu gani kwanza? Yaani wewe unaongea vitu gani pungasese?
Nilikuwa nataka nimpe pesa hata kidogo aongezee kwenye mtaji wake. Mwenyewe nishamzoea udugu wangu.
Umemzoea nini?
Basi ningemnunulia hata kijora. Akienda kwa nikumbuki.
Wewe ungekuwa unamuelewa au unampenda au umnunulie kijola kukumbuka ungemfanyia uliyofanya. Na wewe ndio chanzo mgeni wangu angekata mwezi hapa.
Na mimi ndo nashangaa mbona imekuwa ghafla sana? Sio kawaida ujue. Hajakaa muda mrefu. Na mimi mwenyewe mbona udugu wangu tushazoeana. Akitaka vocha nataka kumnunulia. Ananipaga mwenyewe hivi 2000 mbili vya soda nini, nikasema na mimi pia kabla hajaondoka nimlipe fadhila, si wanadamu, maana huwezi kujua utadondokea wapi.
Naomba ukatie uzu ukaswali utulize hii akili. Salma tuondoke mami.
Akili yenyewe bado hata haijatulia, natulia vipi? Ngoja niwasindikize jamani huko huko.
Nimekuelewa, haina shida tajiri. Basi inshallah mapema sana basi tutakuwa tumeshafika pale.
Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu, twaelimisha.
Eh. Haya sawa, basi baadaye. Haya sawa. Siwezi kufurisha. Haya baadaye.
Jamani nyie, Mungu mkubwa. Heri nimekuona muuza duka wetu wa mtaa. Yaani hapa ninavyokuambia nimetoka dukani kwako pale. Duka limekuta limefungwa. Yaani leo nina shida, sielewi ndeo wala sikio mwenzio. Sasa muuza duka, Mimi mwenzio jambo langu kubwa leo nimefunga hapa. Alafu najua ujue ni msamaria mwema. Nimefunga afu sina pa kwenda kufuturu. Siku ile si ulimsaidia Cheusi, ulimpa pesa kapika futari. Mwenzio leo mimi sina chochote. 50 nyeusi sina hapa unavyoniona. Naomba nikopeshe tu mandazi mawili. Tuende pale ofisini kwako kafungue duka unikopeshe.
Hivi Pungasese, wewe unavyoniona mimi ni shirika la msaada au? Eh? Natoa msaada kwa kila mtu unapohisi. Eh? Hivi una akili vizuri wewe? Duka langu lile ni ofisi yangu, ni kazi yangu ambayo inatakiwa inisofu mimi na familia yangu. Eti inakuja mimi sina la kufuturu nini? Sio shirika la msaada mimi mamangu. Unaelewa? Tuheshimiane. Tuheshimiane na kuomba. Unaelewa? Kwanza unapoteza muda wako.
Na mimi kwanza unikombe kike na chungu ufunike. Tena wewe naenda kukata rabi, naenda kukushtaki. Unatuuzia maandazi yanaokakasi kama ana mirungi. Kinuka mkojo una hata saba ya uzazi wewe. Na mimi nilikuwa najua nikija kukuomba maandazi utonipa. Sasa ngoja nikakushtaki. Mbwa kabisa wewe. Unijui vizuri wewe. Kumbe unanisikia sikiaga eh? Mimi mashegesha yangu nikianzisha wala azimiki. Ushanikotwa nafsini. Ngoja hujui kama mimi na bwanangu polisi. Tunakuja pale pale ofisini kwako. Nakuja kukuchafuliaje hewa pale. Nakuja kukujazia nzi. Ngoja niende kwa bwanangu polisi. Ngoja nipite huko. Wewe ushanikotwa nafsini. We familia yangu wewe. We udugu mwenyewe. Yaani udugu wangu sisi tuna udugu wa mafuta. Muda wote tupo ngali ngali. Hatuna udugu wa sambusa kwenye mafuta kuta kubabuka. Sasa Shogile mwenzio nimetia ndala mtaani kwako hapo kuna jambo moja. Naomba unikopeshe shilingi 10,000 tu. Yaani hapa udugu wangu ningepata shilingi 10,000 kama nimepata milioni.
Yaani nilijua tu Pungasese na kujua shogangu, yani nakujua kuanzia kwenye unyoa mpaka hapa kwenye utosi. Ningeshangaa uje umechangamka hivi una jambo. Yaani hayo niliyajua. Sasa sikize nikwambie udugu wangu. Jana nilikuja kwako kuomba futari, ulinikataa, ulinifukuza kama mbwa. Yaani pale nje ulitaka kunijazia watu, kunizalisha mbele ya majirani. Alafu leo umekuja eti nyenyenye, naomba 10,000. 10,000 wewe unayo? Eh?
Basi kama una hiyo 10,000 naomba niazime hata kijola udugu wangu. Maana leo niliambiwa kuna chimbo jipya la kwenda kufuturu. Na mimi sina kijola cha kuvaa, naona kijola cha kuchanya kimeshapauka udugu. Niazime basi hata baibui lako.
Kwanza naanzaje mimi kushia kijora na wewe? Mtu mwenyewe kikwapa mavi, kijora changu nikupie, yani ninaanzia wapi kwa mfano? Nikome usije ukanitia nuksi sasa hizi, unataka ukaniloge nini? Umenikosa udugu wangu. Hapo hapo umenikosa. Kijora chenyewe sikupi. Na navyo na mabaibui mabaya kama yote humo ndani ila ndo sikupi. Wewe waga punga sasa wewe vya kwako vichungu, vya wenzio vitamu. Sasa leo umenikuta, uambuli chochote.
Basi kama umeninyima pesa, umeninyima iko kijola, umeninyima ilo baibui, mimi leo hapa nafuturu kwako. Mimi sina hata pa kwenda kufuturu leo. Nafuturu hapa hapa kwako leo.
Ila we dada huna haya wala hujui vibaya. Na umejikaza hata uso haya huna. Wewe umenyima futari jana. Alafu sasa hizi kila kitu unaniomba, mara wewe unafuturu kwako. Baba sio kwangu. Kafuturu kwako tena maji. Yaani hapa kwangu salamu tu ndio utakachoambulia. Hayo mengine sahau, umenikosa. Yaani kwa jinsi ulivyokuja leo, vyote umevikosa ndugu wangu. Una kingine?
We kimeo, leo hapa nafuturu hapa hapa.
Nakuuliza una kingine? Nina kazi za kufanya humo ndani.
Utachagua mwenyewe kuzika au kusafirisha, utachagua wewe mfiwa. Hapa sitoe mguu wangu nafuturu hapa hapa kwako.
Nyo.
Oya, siondoke hapa, nafuturu kwako ndo nakwambia.
Umechanganyikiwa wewe.
Habari ndio hiyo.
Hivyo ulimeza dawa hapo mwezi mchanga.
Mzoga utajua kama mwezi mchanga au zipe zipe, lakini siondoki, nafuturu hapa hapa kwako.
Mwezi mchanga. Nyo.
Habari ndio hiyo.
Ovyo.
Twende ndani kwa futuru.
Unadangia umeza watu uko nje mpaka mimi uje udangie futari, umechanganyikiwa. Nyo kwenda huko.
Kama unajua leo kama nimechanganyikiwa, mimi mbona nimechanganyikiwa kitambo? Wewe unitoe akili, unitoe ufahamu, lakini hapa siondoki, nafuturu kwako. Wewe umefunga mlango, unafikiri ndio kasifuturu? Leo tunafuturu wote. Fungua mlango huo kidawa. Mbwa kabisa wewe. Nishachoka mimi jamani. Ah, Shogile huyo. Heri Shogile wangu umerudi. Yaani mwezio nimezuruluka kama kwa Kiswahili. Nilikuwa natafuta pa kufuturu, sijui hata nitafuturu wapi mwenzako. Yaani nimepagawa, nimekuja pale kukuita mlangoni kwako pia nawe nimekaona haupo, ulienda sokoni.
Hebu.
Naona kijimfuko iko. Udugu bora tu umenunua samaki tufuturu wote. Sijui umenunua na mayai udugu wangu yakaange hapo uchanganye mayai mixa pale samaki. Ah, futari itakuwa pambe udugu.
Nimenunua miogo na samaki. Pakufuturu leo huna.
Ama kweli watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Hivi wewe Cheusi utaacha lini kujilimbwasa miogo? Ndio maana ukijamba una Jambo ushuzi wa miogo. Hiyo miogo utaacha lini kufuturu miogo wewe? Na umefanya makusudi kununua miogo ili tu mimi nisifuturu. Sasa wewe kama umenunua miogo mimi nitafuturu wapi wewe kimeo?
Kwa taarifa yako, anayefunga chagui iftari. Si unanielewa? Alafu kitu kingine usichokifahamu, haya ni maisha yangu mimi, najikuna ninapoweza. Kwa hiyo kama wewe unataka vitu vya draft, nenda kwa Waarabu ulipozoea. Mimi niache kama nilivyo. Si unanielewa dada?
Ah, hapana bwana, wewe unajiendekeza bwana. Hujaona futari nyingine, futari moja tu hiyo hiyo, futari moja tu hiyo hiyo. Eh, hem sogea bwana, mimi nipite hapo.
Sasa mbona makasiriko? Wewe atakushinda.
Lazima nikasirike kwa futari gani ya miogo kila siku bwana?
Kwa mwenyewe yaani ikifika muda wa iftari ndio unajifanya kujistiri tena juba namna gani?
Ah, nachoka mimi mdogo wake dada yake Mwandambo mimi.
Yatakushinda wewe, asubuhi jua linawaka, mimi ujue nakutazama. Ulimwengu unakutazama na utakufunga.
Yeye atakushinda wewe hapo kila siku kujilimbwasa miogo. Ama kweli watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Nachoka mimi dada yake Clement Mwandambo, nachoka. Ah, sio nikafuturu wapi mimi jamani? Naanzia wapi sijui.
Manipunga nawe nosopunga. No, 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 punga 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 sese kare tare tabala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kare tare tabala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani.